Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ameweka msingi kwamba malengo ya kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwabainishia watu lile ambalo Allah analitaka na lile ambalo Allah halitaki. Haya ndio makusudio ya kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaongoza watu njia ya sawa, kadhalika na kuwatahadharisha watu na njia za upotofu. Allah Ta'ala anasema, wa anzalna ilayka dhikra, na tumekuteremshia wewe Qur'an, litubayina linnas, ili uwabainishie watu ma nuzila ilaihim, yale walioteremshiwa na Allah Ta'ala. Hii ni kwamba ubainifu wa yaliyomo ndani ya Qur'an, ubainifu wake unatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haitakiwi mtu kuwa na bayana nyingine iliyokuwa kinyume na bayana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu al-Qurtubi rahimahullah, farrasulu mubayyinun an azza wa jalla murada. Mtume sallallahu alayhi wasallam kazi yake ni kubainisha muradi wa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, azza hali ya kuwa ameshinda wa jalla na kutukuka, kubainisha muradi, nini makusudio yake katika aya hii, neno hili Allah anakusudia nini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake ni hiyo, mimma ajmalahu fi kitabihi min ahkami salah wazakah, katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuyafafanua ametaja kwa ujumla katika kitabu chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake ikawa ni kuyafafanua na kubainisha katika mambo yanayofungamana na swala. Hazijatajwa rakaa nne ya dhuhuri, alasiri, lakini imetajwa suala la swala na mambo mengine pia katika ahkami, wa ghairi dhalika mimma lam yufassil, na mengineyo pia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuyataja kwa upambanuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa kazi yake ni kuyabainisha yale.